And live together in peace.
Zaidi ya viongozi 250 wa vijana walikutana jijini Nairobi kujadili maswala yanayowakabili vijana nchini na kuweka mikakati mipya ya jinsi ya kuhusika na uongozi wa kitaifa. Katika kikao hicho, kundi hilo lilizindua mpango wa Ongea Usikike ambao ni ujumbe wa kitaifa wenye lengo la kuziba pengo lililopo kati ya vijana na serikali. Mpango huo unalenga kufikia kaunti zote 47 ili kutoa jukwaa la nyanjani ambapo vijana wanaweza kuzungumza waziwazi kuhusu changamoto zinazowakabili. Waandalizi walisisitiza kuwa majukwaa hayo yatatumiwa kama njia ya moja kwa moja ya kuwajibisha viongozi na kuhakikisha kuwa sauti za vijana kutoka kila pembe ya nchi zinasikika na kufanyiwa kazi. Kwa kudumisha misimamo huru, muungano huo unalenga kujenga mustakabali unaozingatia uwazi, mazungumzo na upatanishi wa kitaifa.
But what many young people have been missing is something simple, a chance to be listened to. And when young people are not listened to, this goes deep. It affects our mental health. It affects how we see leadership. It affects how we see our future.
We need to have a conversation. We need to talk to one another, sio kupigana kelele na kutusiana kwenye mitandao. Alafu mtandao imerahisisha kila kitu, imekuwa ni kama kijiji. Dunia ni kijiji mzima. Leo hii mimi ni product ya mtandao. Kuna mtu anaweza kukutusi tusi moja pako ushangae huyu mtu amenitusi aje, na kesho anakutana naye kwa njia anakuambia tutahakikisha kupitia jukwaa ambayo tunafanya Ongea Ikutoke, tutawakilisha shida zetu kwa kuongea, sio kwa kuandika kwa mitandao, sio kwa kusema tu, kwa kutuma message, kwa vile hakuna mtu mwenye wewe leo ukituma message for example, mtu ataangalia tu atasema, ah, ni kijana fulani kutoka Kabete University, lakini saa ingine uko na concern ambayo inaweza badilisha maisha ya watu wengine.
Wakazi wa